Kwamba twakaa kwenye vikao vya maulid, wenye kupata faida ni sisi hata kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatosha tu kwamba wewe ukihudhuria katika yale majalis wafurahika. Duniani kila mmoja atafuta furaha. Je, haitoshi kwamba hiyo ni faida kubwa waipata wewe? Na majalis kama haya hakuna linalowavutia watu, hakuna linaloita watu isipokuwa ni hubbu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni mahaba ya Mtume. Nani anayekwenda katika vikao vya maulid ikawa nia yake kwamba kuna biashara anafanya, nia yake kwamba kuna kitu atapata, nia yake ni kwamba atafuta shuhra? Hakuna. Kila anayehudhuria katika majalis ya Mtume atafuta mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ikawa hachoki, kwa sababu malengo ni mazuri, kwa sababu nia ni mzuri, na nia nzuri kubwa nia ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna yanayotukusanya ya kidunia, hakuna yanayotukusanya ya malengo isipokuwa ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini pamoja na majalisi yote, pamoja na hadhara zote, swali linabaki kuwa ni moja: madha janaina fi shahri rabi au min shahri rabi, tumepata faida gani na mwezi wa mfungo sita uliopita? Manake tutaambiwa nyinyi hadhara nyingi, maulid nyingi, hakuna faida. Nataka uwe makini sana unaposema maneno haya. Hakuna hadhara zinazotoa faida nyingi kama hadhara za Mtume. Hakuna pahali watu wanapochuma mambo mazuri kama pahali anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali letu, madha janaina min shahri rabi', mwezi wa mfungo sita ambao umetumalizikia, tumechuma nini ndani yake? Tumefaidika nini ndani yake? Tumepata nini ndani yake? Tumesoma nini ndani yake? Wallahi tumesoma mengi sana, tumepata mengi sana, tumefaidika na mengi sana, tumenufaika na mengi sana, na mambo yetu yametengenezeka kupitia majalis kama haya, na wamenufaika wengi kupitia katika majalis kama haya ambao kwamba ya mwezi wa mfungo sita. Na mimi nitaeleza nukta tatu muhimu katika faida na mambo ambayo kwamba tumeyachuma katika mwezi wa mfungo sita, ili tusionekane kwamba mwezi wa mfungo sita umemalizika na kuna faida gani. Faida ni nyingi. Katika faida ama katika machumo ambayo kwamba tumechuma katika mfungo sita kupitia majalisi ya kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza tulichokichuma ni al-iqtida'u bilqudwati alhasana. Tumempata na tumejua kwamba role model wetu wa hakika nani. Hii ndio faida kubwa tunaopata katika mwezi wa mfungo sita, katika shahru Rabi'. Leo kila mmoja wetu ana role model wake. Mimi namuiga nani? Huyu. Mimi namuiga mwimbaji gani? Huyu. Mimi nampenda nani? Katika hao unaowaiga, katika hao ambao kwamba umewafanya ni role model wako, ni nani kama Mtume Muhammad? Sasa haya majalis au mwezi wa mfungo sita waja kutuamsha kwamba hao role model wenu mliokuwa nao achaneni nao, nyinyi munao role model wa hakika ambaye ni nani? Ni Mtume Muhammad. Haitoshi kwamba hii ndio faida tupata katika mwezi wa Rabiul Awwal, al-iqtida'u bilqudwati alhasana, mtume ambaye kwamba amesifiwa na Mwenyezi Mungu, mtume ambaye kwamba ametumilizwa na Mwenyezi Mungu qudwatan lilalamina, awe ni role model, awe ni kiongozi wa watu wote. Qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtu akikuuliza wewe katika fungo sita umefaidika na nini, mwambie ni role model wangu nimemfuta, nimemweka mtume. Kwa nini siku zote? Mwambie kusoma majalisi haya aelezwa sana mtume mpaka nikaathirika. Qudwatun hasana, uswatun hasana ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inapokuwa katika mwezi wa Rabii, katika majalis ambao kwamba twamsifu Mtume, lengo lake ni tuwabadilishe wale ambao kwamba twawaiga, tumfanye Mtume ndo awe ni role model wetu sallallahu alaihi wasallam. Tufanye tarsikh, yani tarsikh maana yake tathbit, Tuthubutishe ile sifa na shakhsia na utu alokuwa na Mtume, kisha tujivalishe sisi. Leo utu wetu waharibika kwa sababu role model wetu wanatupoteza. Lakini ikiwa utu wako utamfanya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani atakuwa kama wewe? Leo angalia ni sifa ngapi tulokuwa nazo, lakini hatustahiki kuwa na hizo sifa kwa sababu hatukumfanya Mtume awe ni nani? Role model wetu. Wewe baba, ukitaka kuwa mwema lazima umfanye nani awe ni role model wako ndio baba mzuri? Lazima umfuate Mtume. Msome Mtume kama baba alikuwa vipi, na mimi nikiwa kama Mtume alivyokuwa baba, ndo ubaba wangu utakuwa mzuri. Wewe mume, katika nyumba yako ili kuwe ni kuzuri, mwangalie Mtume kama mume. Na hapa si tabia, twazungumzia shakhsia ya Mtume tu. Katika faida ni ule shakhsia ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mume alikuwa vipi? Mtume kama baba alikuwa vipi? Mtume kama mwalimu alikuwa vipi? Mtume kama mlezi alikuwa vipi? Sasa unapomchukua Mtume na ukafanya tarsikh ya shakhsia yake, utastahiki kusifiwa na ile sifa uliokuwa nao. Usiitwe mwalimu ikawa katika sifa yako ya ualimu kuna ubaya. Usiitwe baba ikawa katika sifa yako ya ubaba kuna dhulma. Usiitwe mume ikawa katika sifa yako ya uume kuna uonevu. Sasa tunapoichukua ile shakhsia ya Mtume tukamfanya Mtume ndo role model wetu, itakuwa tumefaidika na Mtume Muhammad, na itakuwa mwezi wa Rabiul Awwal haukuondoka ila na sisi tumechuma mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kudwa katika shakhsia yake, utu wake. Ama ukija kudwa katika akhlaqi zake, usiulize. Yatosha tu kwamba hakuna mwezi ambao kwamba waelezwa sifa nyingi za Mtume kama mwezi wa Rabiul Awwal. Hakuna mwezi ambao kwamba yasomwa zaidi sira ya Mtume kama mwezi wa Rabiul Awwal. Hakuna mwezi ambao kwamba twarekebishiwa hizi akhlaqi zetu kama mwezi wa Rabiul Awwal. Leo ni wangapi ambao kwamba wanaitwa ni wa ukweli, lakini hakuna tarsikh katika ukweli wao, hakuna tathbit, hakuna uhakika. Waweza kuwa ni mkweli wewe, lakini kesho ukatingishwa na dunia ukatoka kwenye ukweli ukawa mrongo. Waweza kuwa wewe ni mwaminifu, lakini ukatingishwa na dunia, badili ya kuwa ni mwaminifu ukaingia katika sifa nyingine, ukawa ni dhalim. Wewe ni mwadilifu ukaacha uadilifu. Sasa mwezi wa Rabiul Awwal waja kutukumbusha kwamba mwezi huu ni mwezi wa yule ambayo kwamba tukimsoma sifa zake na akhlaqi zake, kama ulikuwa ni mkweli utazidi kuwa mkweli, kama ulikuwa ni mwaminifu utazidi kuwa mwaminifu, kama ulikuwa ni mwadilifu utazidi kuwa mwadilifu. Nani mkweli kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtu ambaye kwamba maadui zake walimuita mkweli. Kisa maarufu katika kisa kile cha Hajarul Aswad, watu walipokuwa wakigombana kuweka lile Hajarul Aswad, kisa kirefu. Kwa ufupi, mwisho Makureshi walitaka kupigana, wakasema tusipigane, yoyote atakayeingia na ule mlango tutamridhia yeye ndo aamue uamuzi. Kisa maarufu. Walipokaa wakisubiri aingie mtu, akaingia nani? Mtume. Alipoingia Mtume, neno la kwanza Makureshi waliosema, wamesema nini? Radhina bisadiqil amin. Tujiulize kama ni mimi na wewe ndo tumeingia, jamaa wangesema nini? Ah, yule ndo jambazi kabisa, yule ndo hasidi mkubwa, yule ndo mrongo. Lakini alipoingia Mtume tu, radhina bisadiqil amin. Sasa na sisi tunapoingia katika Rabiul Awwal tukamsoma Mtume, ule ukweli wetu utazidi kupambika, na wewe ukionekana utasema nini? Watu watakwambia nani yule? As-Sadiqul Amin. Hakuna mkweli kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mwaminifu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna mtu alokuwa na tawadhu na unyenyekevu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa akikaa na masahaba zake akionekana ni kama mmoja wao tu.
Hakuna mtu ambaye kwamba alikuwa akisamehe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika Fathi Makka alipowashika wale maadui zake aliwaambia, nyote nendeni, nimewasamehe, idhhabu fa antum tulaqa. Je, haitoshi hii ikawa ni faida kubwa ambayo kwamba tumepata katika mwezi wa Rabiul Awwal? Haitoshi kwamba hii ndio chumo kubwa ambayo kwamba tumechuma katika mwezi wa Rabiul Awwal? Kwa hiyo madha janaina min shahri Rabi, tumechuma nini? Jambo la pili. Kwa hiyo tumechuma katika mfungo sita kumsoma Mtume katika utu wake, tumfanye ndio role model wetu. Katika mfungo sita tumechuma kusoma akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuthibitishe katika nyoyo zetu, tusitingishike na lolote tukatoka katika akhlaqi zilizokuwa mzuri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ya mwisho katika tulo ya chuma katika mfungo sita ni rabitatul ukhuwati fillah. Hakuna vikao vinavyounganisha watu, hakuna vikao vinaojenga mahaba, hakuna vikao vinaojenga undugu kama vikao vya maulidi. Asaraha raha. Hakuna vikao vinaofanya watu wawe ni kitu kimoja kama vikao vya maulidi. Leo ni wangapi ambao kwamba wamekuwa ni ndugu kwa sababu ya kukutana katika majalisi ya Mtume Muhammad? Ni wangapi ambao kwamba wamependana kwa kuwa wameonana katika majalisi ya Mtume Muhammad? Na katika Uislamu hakuna kitu kizuri kama kujenga undugu. Itoshe tu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, katika yale mambo ya kwanza aliyoyafanya, moja ni lipi? Kujenga undugu baina almuhajirina wal ansar. Leo angalia ni vikao gani ambavyo kwamba waweza kumfanya tajiri na maskini wakawa pamoja. Ni vikao gani ambavyo kwamba waweza kumfanya mwenye elimu na asokuwa na elimu wakawa pamoja? Ni vikao gani ambavyo kwamba waweza kumfanya mtu mzima na mtoto mdogo wakawa pamoja? Zaidi ya vikao vya maulid, vikao gani? Hakuna. Leo vikao vikiwa ni vya kitajiri, wewe maskini utakwenda? Huendi shekhe. Vikao ikiwa ni vya watu wazima, mtoto mdogo utaenda? Huendi. Lakini angalia neema ya vikao vya maulidini. Fukara iwakaa kikao kimoja, yeye hapa, tajiri uko hapa. Hakuna utajiri wala hakuna ufukara mbele ya Mtume Muhammad. Hakuna udogo wala hakuna ukubwa mbele ya Mtume Muhammad. Yatosha, hii ni faida kubwa. Watu wakawa ni kitu kimoja, watu wakajenga undugu, watu wakapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kupitia vikao vya kusifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna raha kama kupendana kwa ajili ya Mungu. Tosha tu Mungu mwenyewe akwambia, wajabat mahabbati lilmutahabina fiyya, wanaopendana kwa ajili yangu lazima wapate mahaba yangu. Hutaki kupendwa na Mungu wewe? Mwenyezi Mungu amewajibisha mahaba yake kwako wewe endapo utapendana na ndugu yako Muislamu. Sasa leo ni wangapi ambao kwamba vimewanufaisha vikao kama hivi? Ni wangapi ambao kwamba wamechuma yalokuwa mazuri katika mwezi wa Rabiul Awwal? Pengine wewe utapata bahati kupitia mwezi wa mfungo sita na vikao vyake ukapata bahati ya kumuona mtu ambao kwamba ulikuwa watamani kumuona miaka huko. Pengine kuna mtu wewe hujamuona miaka miwili mitatu ukamwona hapo. Pengine kuna mwanachuoni ukapata bahati ya kumuona hapo. Watu ambao kwamba nyuso zao ukiziangalia tu wewe dhiki zote zitakuondokea. Wujuhun idha almahmumu absara nuraha tabaada anhu alhammu wankashafa dhullu. Ukaenda ukaona nyuso zilokuwa mzuri, dhiki uliokuwa nazo zote zikakuondokea kwa zile nyuso ulizoziona. Na kwa nini nyuso zisiwe mzuri? Na nyuso zenyewe zimekuja kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ikhwata alislam, mambo ambayo kwamba tumeyachuma katika Rabi' ni mambo mengi. Mengine ni ya faida ya duniani, mengine ni ya faida katika akhera yetu, mengine ni faida katika nafsi zetu, mengine yana faida baina yetu sisi, Mengine yana faida baina yetu sisi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna tulivyochuma mambo mazuri, Mwenyezi Mungu azidi kujaza nyoyo zetu mahaba ya kumpenda mtume wetu Muhammad. Mwenyezi Mungu ajalie ni wenye kumpenda mtume kwa maneno na kwa vitendo, tufate sunna zake, tufate mwongozo wake, tuwe pamoja na mtume, tupate shafaa ya mtume, tufufuliwe pamoja na mtume Muhammad, tuwe pamoja na wale ambao kwamba an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mpaka hapa nitakoma. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu wa rasuluhu a'lam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.